Uzalishaji wa sukari unatakiwa kubadilishwa ili kutoa nafasi ya wakulima kuweza kufaidika na kilimo hicho sambamba na kutumia sukari kupata watumiaji wa sukari kupata sukari kwa bei nafuu kuliko ilivyo sasa. Taarifa ya Jimmy Mengere inasomwa hapa studio.
Akiomba kura kwa wananchi wa wilaya ya Kilosa, kata ya Kidatu, mkoani Morogoro, mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Magufuli ameahidi kubadilisha mfumo huo wa kilimo cha miwa kwa kuhakikisha wakulima wanaweza kufaidika na kilimo hicho bila kujali wakulima wakubwa na wadogo kama ilivyo sasa ambapo wakulima wakubwa pekee ndio wanaofaidika.
Na katika hilo tumepanga tutaanza kujenga viwanda vingi zaidi. Unapokuwa na kiwanda kimoja tu cha sukari kinakuwa na monopoli, kinaanza kujidai na kujiona chenyewe ni chenyewe. Katika serikali ya Magufuli itajenga viwanda vikubwa vikubwa, itakuwa na viwanda vya kati na itakuwa na viwanda vidogo. Hakuna sababu sukari inalimwa hapa miwa, halafu bei ya sukari ya hapa ilingane na bei ya sukari inayouzwa Dar es Salaam.
Dr. Magufuli ambaye yupo mkoani Morogoro baada ya kufanya mikutano yake wilayani Ulanga, Mtimbira na Kilombero, leo anamalizia wilayani Kilosa na Morogoro mjini katika uwanja wa Jamhuri ambapo ameshauri wananchi kushirikiana na katika kulinda amani ya nchi iliyoachwa na viongozi wa CCM, huku akitumia mifano ya baadhi ya nchi nyingine duniani zilizoingia kwenye machafuko kwa sababu ya siasa.
Ninataka wote ndugu zangu, makabila yote, dini zote, imani zote, vyama vyote, tushikamane kwa pamoja. Amani tuliyonayo hapa Tanzania ni kitu muhimu sana. Siku tukiipoteza hii amani, tutajuta. Tutajuta ndugu zangu, tutajuta. Tunatembea mbele pamoja na shida zetu hizi kichache, lakini tusipokuwa na amani tutateseka sana. Zipo nchi zilichezea amani. Libya ni mfano wao, wakamtoa Gaddafi. Leo Libya wana mateso makubwa.
Ezekiel Mwambopo, Dar es Salaam.